Tupo mkoani Tanga, bado tuna survey na kuzunguka kuangalia maeneo mbalimbali ya kimichezo, lakini kikubwa leo tumefika TFF makao makuu ya Tanga. Rais Karia amefanya nini ndani ya Tanga? Nadhani ukiangalia nyuma yangu unaona mandhari nzuri ya pichi inaonekana kwa Wallace Karia. Nipo na Dosa, mdau wa soka wa kandanda, kuja kuzungumzia vitu mbalimbali ambavyo vinaonekana kwa fizikari na macho yako, na wala vidanganyi. Mtu akikwambia ametumia bilioni kadhaa kukamilisha hichi kitu lazima uamini. Tupo kwa Wallace Karia. Wallace Karia kafanya nini ndani ya Tanga? Subiri na kuona. Mambo vipi?
Aise safi. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Ndio.
Tupo mkoani Tanga. Kama kawaida tuliahidi tutakuja Tanga, lakini kubwa zaidi tulipanga ya kufika eneo la Mnyanjani ambapo shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limekwenda kuwekeza mabilioni ya pesa kwenda kujenga kituo kikubwa ambacho Wanatanga wananufaika nacho, ambacho Watanzania wananufaika nacho.
Ndio. Eneo hili.
Ndugu zangu wa Bipo TV, niwashukuru sana kwa kuungana na mimi kuelekea safari yangu, lakini vile vile pia niwashukuru wadau mbalimbali waliosapoti safari hii, bila kumsahau Mr.
Ndio.
Kenny na wengine.
Ndio.
Mmefanya kazi kubwa sana. Leo kijana wenu niko Tanga, niko kwa ajili ya kuonyesha Watanzania namna rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania Mzee Wallace Karia amefanya rais wa
Rais wa TFF. TFF. Sisahau hiyo.
amefanya kazi kubwa sana
Anaviongoza vilabu vya Tanzania.
na amevisimamia na ameviwezesha, lakini pia ameiwezesha Tanzania kupiga hatua kwenye mpira wa miguu.
Anavisimamia na ameviwezesha.
Mimi naamini wamepita marais wengi sana kwenye mpira wa miguu.
Ndio.
Alipita Jamal Malinzi, alipita Mzee Tenga, lakini nikiwa na akili timamu nimekuja kumshuhudia Wallace Karia akifanya mapinduzi makubwa sana ya mpira wetu wa miguu.
Ndio.
Moja, Watanzania ni mashuhuda, ndani ya miaka 5 tumefuzu AFCON mara 3 mfululizo.
Ndio.
Lakini vile vile Mwenyezi Mungu akijalia 2027 Tanzania tutakuwa ni wenyeji wa mashindano ya AFCON tukishirikiana na mashemeji zetu wa Kenya na nchi nyingine jirani. Ni jambo kubwa na ni jambo la kumpongeza sana Wallace Karia akiwa kama rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania.
Ndio.
Nikwambie ndugu zangu wa Bipo,
Ndio.
huwa nabii akubaliki kwao.
Nasema?
Nabii akubaliki kwao.
Lakini Karia.
Kuna watu walimpiga vita Wallace Karia. Kuna watu walitafuta makosa ya Wallace Karia, lakini wamesahau mchango mkubwa aliofanya Wallace Karia.
Ndio maana leo umekuja kuwathibitishia dosa.
Nimedhamiria na nimekuja kuwahakikishia Watanzania kwamba nipo Tanga. Si nipo Tanga tu, lakini nimekuja kuwaonyesha ni namna gani shirikisho la soka nchini Tanzania likiongozwa na Wallace Karia likishirikiana na Wizara ya Michezo kuhakikisha Wanatanga na Watanzania wote wanakwenda kunufaika na mpira wa miguu. Naomba uzungushe kamera yako tuendelee kuwaonyesha Watanzania ni namna gani Wallace Karia akiwa kama rais wa shirikisho la soka Tanzania amefanya kazi ambayo leo hii tunaringa nayo, na naamini ndani ya miaka 50 itakayokuja sidhani mambo aliyofanya Wallace Karia tunaweza tukayapata.
Ndio. Ndio.
Hatusemi hatatokea, lakini naamini mambo aliyofanya makubwa. Eh bwana, zile pale ni ofisi za shirikisho la soka nchini Tanzania, nani TFF, kwenye mkoa wa Tanga, wilaya ya Tanga, lakini kwenye kituo kikubwa ambacho Wallace Karia amekijenga Mnyanjani, maarufu Mnyanjani.
Ndio. Ndio.
Zile pale ni ofisi, lakini peleka kamera pale. Bipo TV, peleka kamera pale.
Ndio.
Pale kuna kituo cha elimu ambacho kozi zote, sikiliza vizuri, kozi zote za ukocha diploma A zinapatikana pale.
Wewe umefurahi hapo.
Kazi kubwa imefanywa,
Na anarekebisha marefa.
na bado kuna elimu pale ya marefa inapatikana. Lakini pale pale kuna kantini amejenga. Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Pale ni hosteli, peleka pale. Ile pale ni hosteli. Ni nini ile?
Hostel.
Hosteli ile wanakaa vijana wetu wa Kitanzania, ambapo naamini taifa lijalo litakuja kunufaika sana na vijana wanaokaa kwenye zile hosteli zilizojengwa chini ya shirikisho la soka Tanzania, akiwa ni Wallace Karia akiwa kama rais. Lakini vile vile hii ni pitch.
Ndio.
Hii ni pitch, waonyeshe watazamaji wako. Hii ni nini?
Ni pichi.
Ni pitch ya nyasi ya bandia hii. Hii ya bandia. Lakini kamera ikifika kule, pisi ya nyasi hasili ile kule.
Inafika.
Play fair, be positive. Pale kuna ground ambayo pale tunatumia nyasi asili. Kazi kubwa ya Mheshimiwa Wallace Karia akiwa na jopo lake la TFF. Lakini nikwambie ndugu yangu Abipo, juzi tumeshuhudia timu ya taifa ikaja kuweka kambi hapa.
Ndio. Timu ya taifa hiyo.
Wallace Karia ametuvisha nguo. Tulikuwa tuko uchi kwenye mpira wa miguu.
Kumbe
Tulikuwa tuko uchi, moja ya sababu miaka 15 10 nyuma timu zetu kwa zinalala guest.
sema Dosa wamuelewe Karia. Mbona msema sema sana.
Na mimi nimwambie Wallace Karia, sio lazima watu wote wakukubali. Sio lazima watu wote wakupende. Kwa sababu hata ukienda kwenye imani ya dini, ukisoma kisa cha Nabii Yusuf, ndugu zake wa damu wamempiga vita.
Watakamu. Ndio she.
Lakini ukirudi pia kwenye kisa cha Muhammad mpaka ikashushwa Tabbat Yada, ni baba yake. Kwa hiyo Wallace Karia mpelekee salamu kupitia Bipo TV. Asichoke, hizi changamoto zipo. Sisi watu wenye akili timamu tunatambua mchango wako.
Ndio.
Sisi Wanatanga heshima umetupa. Kuna watu wanasema Wallace Karia hafai, hao ambao wakajenge huko kwao Mkugilo.
Ndugu zako wale. Sio karibu.
Wakina nani tena? Wapo baadhi ya watu hawana shukrani na mpira wa miguu. Braza, leo hii timu ya taifa inalala hapa. Inakuja inalala hapa. Msimu uliopita nyinyi Bipo mashahidi, tuzo za ligi kuu zimekuja kutolewa Mnyanjani kwenye kituo hiki. Kakijenga nani hiki?
Rais.
Wallace Karia. Na bado kuna maboresho wanafanya kama nyinyi mnavyoona nondo zile pale. Ujenzi unaendelea.
Hajaishia hapo.
Bado. Na mimi nimuombe Wallace Karia atie nguvu. Sisi watu wa Tanga tunapenda haya mambo.
Kabumbu.
Tanga kuna vipaji. Jana tumepita pale Sigasiga, umeona vijana wanavyokata kabumbu.
Nimeona.
Lakini leo nimekuja hapa, moja ya tafiti niliyokuja kuifanya hapa, nimegundua hapa kuna timu za kategori tano.
Timu ziko 5.
Tano.
Adeki.
Kuna under 13 hapa. Kuna under 15 hapa. Kuna under 17. Kuna under 20 hapa. Lakini pia kuna timu ya kina dada.
Kazi kubwa kabisa. Na wote wanakaa kwenye hostel naona.
Na bado wote wanakula vizuri, wanalala vizuri na bado wanaendelea kufurahia maisha ya mkoa wa Tanga. Bipo, waambieni wa Tanzania, mwenye macho ambiwi tazama.
Ndio.
Hii kazi sio kila mtu anaweza akafanya, wamepita marais wengi.
Lakini Karia ndo kiboko yao, nataka kusema hivi.
Wallace Karia hakujenga kwao, amejenga nyumbani.
Eh bwana.
Angekuwa na uwezo akakaa bila kujenga chochote, na wala kuna mtu angemsumbua.
Lakini akaona tamaa zake pembeni akafanya ameboresha.
Amejenga, unaona uwekezaji mkubwa, zaidi ya mabilioni 10 yametumika hapa. Lakini anatokea mtu kutokea Mbande anakuambia Karia hafai.
Bado upo na watu wako.
Anatokea mtu kutoka Mbagala kuambia Karia hafai. Amlete baba yao aje ongoza mpira. Plus tumetoka mbali sisi.
Watu walishindwa kuliona ili swala na umewathibitishia.
Watu hawataki kuwa wabunifu. Na watu hawataki mtu anafanya kazi ya ukweli. Leo hii tunanufaika na pichi.
Ndio.
Leo hii timu ya taifa inatoka Karume, Dar es Salaam. Imeacha mahoteli mangapi ya kifahari? Inakuja kulala hapa.
Sababu unajua huduma zote zipo.
Pesa zote. Na mimi niombe sana wizara ya michezo. Tunafahamu ina viongozi waadilifu. Yupo pale mzee wangu Kabudi.
Kabudi wewe.
Madhubuti kabisa kiongozi yule.
Wametenga bilioni nyingi.
Za kuboresha viwanja.
Na hivi viwanja vimeboreshwa. Lakini nataka nizungumze na naibu waziri wa michezo. Mimi nafahamu yeye ni mzaliwa wa Tanga. Na mimi nafahamu yeye ni mzalendo wa Tanga. Na ana mapenzi ya dhati na Tanga.
Ndio.
Asiache kumpa sapoti Wallace Karia. Kupitia wizara yake asiache kumpa nguvu Wallace Karia. Wallace Karia hawezi kufanya mambo yote peke yake. Lazima apate nguvu kutokea serikalini kupitia wizara ya michezo.
Wallace Karia na watu wake. Ina maana inabidi yake watu wake vizuri, si ndio?
Hey, unataka kusemaje?
Mimi nimekuuliza hivyo.
Asema unataka kusemaje?
Mimi si nimekuuliza, nilibidi watu wake waeke vizuri.
Na mimi nimuombe sana. Tuzo zijazo tunakuja zifanyia hapa hapa kama kawaida yetu.
Okay, nadhani uliweza kushuhudia mchezo wa under 20 nadhani kama sikosei, kama sio under 17,
Under 14.
Okay, under 17 na under 14 ambao wamecheza. Kwa namna wachezaji ambao wanacheza, unalionaje Taifa Stars ijayo?
Tunakuja kuwa kama Spidey. Mimi nakuhakikishia Bipo. Tuendelee kumwombea Mungu Wallace Karia.
Kuja kwa kama Spain.
Tuendelee kuliombea Mungu shirikisho la soka nchini Tanzania.
Kutakuwa kuna kina Anodi ya Mali.
Wapo wengi, nimeona vijana wengi wanacheza vizuri. Braza, Tange na watu wanacheza mpira.
Tutafungua milango ya nje sasa ya wachezaji wetu kutoka.
Mimi naamini kila kitu kinawezekana. Madhali amejaribu kuweka hapa, kuwekeza Tanga na amefanikiwa. Na kama nilivyokuambia kuna kategori za timu zaidi ya 5 hapa. Mimi namwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aendelee kusapoti mpira wa miguu. Hata kama ikiwa hayupo, mchango wake utainufaisha nchi.
Ndio.
Nimeangalia vijana, yani nawaona kina Yamali watupu.
Kina Anodi.
Nawaona kabisa kina Pedri. Sio jambo la kucheka she.
Kina Mbappe.
Wapo. Wapo.
Kapata mizuka kama ule kocha wa Inter ule.
Kama kawaida yangu, mimi si unajua mtu wa football. Lakini tumekuja hapa kwa sababu shutuma nyingi sana za Wallace Karia. Kafanya nini yule? Hapa imelala zaidi ya bilioni 20 hapa Tanga.
Unauliza akafanya nini?
Na hiyo yote kwa sababu ana mapenzi na mpira wa miguu.
Au kwa sababu wasapoti timu zao.
Ana mapenzi na Watanzania. Na mimi nimuombe sana Wallace Karia, kama kuna sehemu kuna nafasi ya kujenga vituo kama hivi, jenga. Kwa sababu wanaweza wakaja wakasema mimi najua watu wa Dar es Salaam ni watu wa Nongo na mikoa mingine. Mbona anajenga kwao tu? Hawa watoto wanatoka mikoa mbalimbali.
Mbona pa wanatokea Dodoma, Arusha.
Nimesikia pale kuna watoto wanatoka Dodoma, kuna watoto wanatoka Kigoma, na wote wanaishi vizuri kabisa. Nyinyi wanahabari ndio tunawategemea kutoa salamu kwa Watanzania.
Ndio maana tupo. Tupo.
Bipo, fanyeni kazi. Msiishi kimizengwe mizengwe. Hili jambo ni la mfano alilofanya. Bado kuna watu wanamtukana Wallace Karia. Juzi nilisikia klipu moja ya mwanadada mmoja amemtukana sana Wallace Karia.
Mdada huyo. Kaongea nongo.
Ile klipu imenifanya nifunge safari kutoka Dar es Salaam kuja Tanga
Kumuonyesha.
kumuonyesha ni namna gani Wallace Karia anafanya kazi. Na mimi niombe sana sana, na mimi niombe sana Bipo, bodi ya ligi wakishirikiana na TFF, bodi ya ligi wakishirikiana na jeshi la polisi, bodi ya ligi wakishirikiana na bunge, kuna haja ya kutengeneza sheria, kuna haja ya kutengeneza kanuni ambazo zitakwenda kuwabana baadhi ya mashabiki wanaokwenda kutoa lugha chafu kwa viongozi wetu wa mpira.
Na maana ilikuumiza. Aise. Watu wanapigwa faini tu wanaona analipa sana.
Haitoshi. Haitoshi.
Ndio.
Yaani leo shabiki anakwenda kutukana matusi ya nguoni kwa kiongozi wa mpira. Kiongozi ambaye ndani ya utawala wake Yanga imekwenda fainali.
Ndani ya utawala wake Simba imekwenda fainali. Ndani ya utawala wake timu ya Tanzania imecheza AFCON mara 3 mfululizo na tumekaa zaidi ya miaka 80 nyuma. Kuna haja na kuna namna bunge wakishirikiana na jeshi la polisi kudhibiti haya mambo.
Sasa hivi hatuwazi tena makundi.
Sasa hivi Yanga na Simba sio story kwenda makundi.
Na waza nusu na fainali.
Sasa hivi Simba anaanza ubingwa.
Okay.
Sasa hivi timu ya taifa sio story wao kushiriki. Sasa hivi tunafikiria ni namna gani tutacheza robo finali kama taifa.
Ndio.
Ni namna gani tutavuka robo finali kwenda nusu finali kama taifa. Ni namna gani siku moja tutaleta kombe la AFCON kwenye ardhi ya mama. Na mimi nakwambia Bipo, na kuhakikishia kwa namna vijana niliwaona hawa, kombe litakuja kuna mwaka.
Na maana ameamua kuanzia chini sasa kuwatengeneza wenyewe.
Mpira unahitaji mizizi. Ukisoma historia ya Spain, Spain imepandikizwa mbegu kutoka Uholanzi na kina Johan Cruyff. Kasome. Spain ilikuwa si lolote lile.
Na wana mwezi sana.
Lakini angalia sasa hivi Spain imepandikizwa mbegu, sasa hivi inatawala soka la dunia. Sisi tumeanza na tunaweza. Wallace Karia ameanza na anaweza.
Baada ya miaka mitatu au mingapi?
Ndani ya hii miaka 5 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi tunakwenda kucheza fainali ya Afrika kama taifa.
Kwa hawa vijana.
Hawa vijana umeona under 17, under 15 umeona, under 14 umeona.
Nimeona. Uko unaruka hapo. Unashangilia goli kama goli la kule.
Goli gani tena?
Uko vizuri wewe.
Mbona kuna siasa za vilabu tena?
Basi ameisha. Si unamzungumzia Karia?
Kwa hiyo ni muombe sana Wallace Karia akishirikiana na bodi yake, wakishirikiana na jeshi la polisi. Lakini pia kuna namna bunge la Jamhuri ya Muungano kwenda kutengeneza kanuni na sheria. Bunge linatengeneza sheria, bodi linatengeneza kanuni, si ndio?
Kanuni.
Si ndio?
Wakipitisha zinasainiwa.
Kuna haja hiyo. Bunge watengeneze sheria ambayo itakwenda kuwabana mashabiki wanaotukana na viongozi wetu wa mpira. Bodi ya ligi TFF wana haja kutengeneza kanuni ambazo zitakwenda kuwabana mashabiki wanaotukana na viongozi wetu wa mpira. Tumechoka.
Na bajeti pia imeongezwa msimu huu wa michezo kutoka bungeni.
Bunge juzi umeona serikali imeongeza bajeti ya 50%. Mambo ni moto
Na mambo yanaonekana kama hivi.
na mambo yanaonekana. Leo Tanga tunapata kozi zote pale za ukochi.
Makocha na marefa usisahau.
Leo Tanga ina nani kozi ya marefari pale.
Maana ndo malalamiko yao. Haujui. Wanalisahau hili.
Leo Tanga tunanufaika.
Si umeona refa leo alivyokuwa
Lakini tunanufaika kwa sababu Wallace Karia amesimama. Tunanufaika kwa sababu Wallace Karia ni kiongozi wa mfano. Makosa yake yapo, lakini sio makosa ya kumtoa utu kabisa.
Ndio.
Sio makosa ya kukufanya wewe usahau national team unacheza AFCON mara 3 mfululizo.
Umeshasahau.
Sio makosa ya kusahau kwamba 2027 sisi ni wenyeji wa AFCON. Tunakuja kucheza Tanga.
Na mwenyekiti akiwa Wallace Karia. Anaongoza kila kitu, michezo yote.
Mungu akijalia.
Kashapewa, apewe mara ngapi?
Nimesema Mungu akijalia. Sababu tunaweza tukampa, lakini kama Mungu naye pia anampenda zaidi.
Utakuwepo.
Lakini tunaendelea kumwombea Mungu Wallace Karia awepo mpaka 2025 kuja kuishuhudia mashindano ya AFCON kwa mara ya kwanza yakifanyika East Africa Mashariki na Kati.
Ndio.
Bipo. Zungumzeni mazuri ya Wallace Karia.
Tushaonyesha na wanayaona. Sasa sijui watajitetea na lipi hao.
Watakuja oh, Dosa chawa wa Karia. Huyo Karia yenyewe atakukutana naye, sija kukutana naye. Kia Mungu.
Kapewa, utasikia kapewa nini? Utaambiwa hivyo sasa hivi.
Tunawaambia Watanzania tuonyeshe uzalendo na viongozi wetu wa mpira.
Dosa kaingia kwenye siasa za mpira.
Tunawaomba Watanzania wawe wazalendo na viongozi wetu wa mpira. Tumetoka mavumbini Bipo.
Sasa ni muda wa kufuata sheria na kanuni.
Tuheshimu viongozi. Tuheshimu mamlaka.
Tutaishi hivi mpaka lini? Kila siku wewe, kila siku mimi.
Wewe chawa, wewe unatumika.
Wananiita hivyo sasa hivi.
M23.
Kila jina watanipa. Mwisho wataniita rais wa Jamhuri ya Muungano.
Dosa hakuelewi.
Na mwisho wataniita mimi ni rais wa shirikisho.
Au unatafuta cheo.
Mimi sitafuti cheo brother. Mimi mwenyewe ni cheo.
Dosa kuna nafasi anaitaka huyo, sio bure.
Mimi mwenyewe ni cheo. Jina lenyewe limetosha kuwa mimi ni cheo. Tumekuja hapa kuwaonyesha Watanzania ni namna gani Wallace Karia chini ya uongozi wake umefanya kazi kubwa namna hii.
Ndio.
Tumekuja hapa kuzungumzia mazuri aliyoyafanya Wallace Karia kwenye kipindi chake. Na nimekuambia vizuri, kubwa amejenga kituo hiki hapa Mnyanjani. Hapa ni Tanga she. Naibu waziri anapajua vizuri hapa.
Mnyanjani.
Mnyanjani.
Sio mchezo kaka.
Viwanja viwili nimekwambia.
Tuko Tanga.
Hiki hapa cha bandia na kile pale cha nyasi asili.
Naona kingine kinatengenezwa.
Na kingine kile kule, na watoto wakifunga magoli wana slide hapa kama kina Yamal.
Anaonyesha. Anapiga saluti.
Kwa kuna namna bipo kuambia Watanzania kuendelea kumwombea Mungu Wallace Karia. Kuambia Watanzania waendelee kumuunga mkono Wallace Karia. Anaweza.
Ndio.
Tunafahamu kuna watu wako nje ya ofisi ya Wallace Karia wanaweza zaidi ya Wallace Karia, lakini hiki alichokifanya ni kikubwa kwenye kipindi chake.
Mbona wao hawajafanya?
Hiki alichokifanya kwenye historia yetu ya mpira wa miguu itabaki kuwa ni kumbukumbu. Bipo, una shida gani?
Mimi sina shida. Nimeshawaonyesha sawa, sijui watasema nini tena kingine.
Usafiri ule pale, ambulance ziko za kutosha pale,
Huduma za madokta.
kila kitu kipo.
Na bado anapaboresha. Yaani hapa bado hawajalizika.
Ujenzi nimekwambia unaendelea.
Hawajalizika.
Hey,
Na chuma kwanza iendelee.
sisi tunaumia viongozi wetu wanavyotukanwa. Kama kuna hoja za kukosoa tukosoe.
Dosa unaumia. Kwa nini hatukanwi? Viongozi hao.
Kuna mashabiki wanatukana.
Hatukani.
Wewe mashabiki wa Yanga na Simba unawajua vizuri, wana nongo zao.
Mpaka umemkariri yule shabiki wa Mbagala, sio mchezo kaka. Dosa uliumia ile siku mpaka nikakuonea imani ndugu yangu.
Karia anakaribia miaka 60 na sasa hivi. Lakini mtoto wa miaka 20 anamtukana kama vile anamudu.
Wafikiri uongozi rahisi eh?
Walete baba zao.
Waje kuongoza mpira.
Walete baba zao. Kazi kubwa hii, vijana wale pale. Wale pale wanapita. Mulika kule. Watoto wote wanalelewa hapa.
Wasichana naona.
Na wanakula vizuri na wanaishi vizuri.
Piga kabumbu.
Na vipaji wanaonyesha vizuri. Leo nimeona hapa mchezaji mmoja akaumia akapigwa spray, nikakumbuka mambo ya Barcelona haya. Zamani kuwa yapo haya.
Unapigwa barafu.
Sasa walikuwa tunafungwa barafu na bendeji.
Unatembea nalo kwanza.
Ukitoka hapo unaenda kwenu, wazazi wanalalamika.
Lakini hapa kila kitu kinasimamiwa.
Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kuiomba serikali kupitia Wizara ya Michezo kuendelea kumpa nguvu Wallace Karia.
Sawa sawa.
Vita ni kubwa. Kuna watu wanapambana usiku na mchana kuhakikisha Wallace Karia anatoka madarakani.
We. Kuna watu wanapambana.
Kama hujui vile.
Naona wajua. Acha sasa unataka kuniingize sehemu sio. Wewe si ndio ulosema? Kwani mimi nimesema?
Mimi nasema kwa uwazi.
Wewe si unawathibitishia
Si wapo mimi mitandao si inaonyesha.
kwamba wewe hawezi kutoka kwa sababu anafanya maendeleo au sio?
Sasa wewe sisi tunahitaji nini kama sio maendeleo?
Si ndio maendeleo watu waoni, tunaonyesha.
Kwa hiyo kuna haja ya kutoka.
Si ndio watu tunaonyesha.
Wameshaona, mimi nafikiri kamera ya Bipo imefanya vizuri.
Watu wenyewe watajua wanafanyaje.
Hey.
Sasa kama abaki au watoke.
Kama una uwezo wa kumuunga mkono Wallace Karia, muombe Mungu.
Au ni chuki.
Chuki hazikosekani. Kama mtume kachukiwa, sema Wallace Karia ni nani?
Kama wewe unavyochukiwa.
Waambie wajitahidi.
Na wanaumia afu ni wenzako.
Wenzangu wakina nani? Nyumbani kwangu au?
Eti yo alivyoondoka kaidrop, sasa hivi yupo huku inapanda basi.
Sasa hivi niko wapi?
Wallace Karia akasemaje? Twende mambo.
Sasa hivi niko wapi?
Tuwaonyeshe Wallace Karia. Tuwaonyeshe Wallace Karia kafanya nini? Vijana wale pale.
Hapa tunaweza tukafanya interview masaa mawili, lakini haitotosha kueleza sifa za Wallace Karia.
Ndio. Anafuzu back to back African. Soka bichi na inawatesa.
Kijana yoyote mwenye miaka 40 kushuka chini au mwenye miaka 50 kushuka chini aje kushuhudia Tanzania ikicheza AFCON zaidi ya kipindi cha Wallace Karia.
Afu mtu anatokea mmoja tu watoto wa 2000.
Watoto 2000 Karia fai.
Anawapiga vita wewe. Wapi?
Wamlete baba, mimi naambia mleteni baba yenu aongoze.
Kuna tukio lipigwa nini hao watoto?
Ah, mimi haniwezi.
Ah, kwezi wapi Dosa?
Chuma cha Tanga hiki, yule chuma cha Mjerumani. Chuma cha Tanga hiki.
Kumbe unamjua. Sasa una kitu gani cha kumwambia? Maana alisema Wallace Karia sijui nini shirikisho sijui nini. Hebu mueleze kwa vile vitu ambavyo vinaonekana na picha ambayo tuliwaonyesha wachambuzi mbalimbali waliozungumza hilo swala.
Mimi nafikiri wadau wa mpira wana nafasi ya kutembelea miradi aliyofanya Wallace Karia.
Afu ndo aje kuzungumza.
Wadau wa mpira wana nafasi ya kutembelea miradi iliyofanywa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF.
Ndio.
Lakini pia tutumie na Kiswahili fasaha, fikiri kabla ya kutenda. Mtu mwenye akili timamu yoyote akija Tanga kuja kuona namna gani TFF chini ya Wallace Karia imejenga hivi, hatuweza kumtukana Wallace Karia.
Fanyaje? Wale wanasoma juu juu. Sasa Bipo kaja kuwaonyesha.
Na mimi nikushukuru sana Bipo kwa kuungana na mimi. Na ndio maana watu wanakipenda kichombo.
Sijaungana na wewe bwana, kuna mengine.
Hasa umeungana na mimi kuja kutoa hii taarifa.
Usinitie matatizoni. Sijaungana naye kwenye mengine.
Ofisi na gari za kumwaga zile pale ICT.
Ndiyo sawa, haina shida. Kwa hapa sawa, ila kwa mengine bado bado kwanza. Tuangalie. Usinitie matatizoni Dosa, mimi nakujua.
Kwa mimi vijana, mulika vijana wale. Cameraman. Vijana wote wale. Tuna mipira zaidi ya 1000 kwenye hiki kituo.
Sasa kupata chai naona.
Watu watoto wanatoka kupata chai pale, jambo la kumshukuru Mungu. Kazi kubwa ya Wallace Karia hiyo.
Na mazoezi kila
Sawa, ana makosa yake, lakini haya mema tuyaseme.
Sawa?
Hao ndo mpaka mtu afe ndo tuzungumze mema yake.
Si wa Tanzania, si unajua?
Nimesema kuna timu ngapi zinaishi hapa?
Ziko timu 5.
Under 13 miaka 13 hiyo. Under 15 wako hapa. Under 17 wako hapa. Si ndio?
Ndio.
Under 16 wako hapa.
Ndio.
Lakini timu ya wakina dada ipo.
Under 20 si unajua wanashiriki kwa michuano.
Na under 20 iko huko
Misri.
chini ya uongozi wa nani?
Rais.
Sio rais, rais nani?
Si Wallace Karia? Si tupo TFF hapa wanajua.
Vijana wale.
Wako vizuri.
Kwa hiyo nikuombe sana ndugu yangu wa Bipo kwa kazi kubwa unayofanya, lakini kuna haja ile ile ya kuendelea kusupport kazi kubwa sana unayofanya Wallace Karia.
Na tupo kwa ajili ya kuwaonyesha vijana wengine mbalimbali, kuwaibua waje hapa.
Watakuja. Tanga ni njema. Muhimu waje wafuate taratibu za kuingia hapa. Hapa sio kila mtu ataingia. Sio sehemu ya wauni.
Kwamba atakuja kuuliza Simba na Yanga.
Hapa hamna Simba na Yanga.
Hapa taifa.
Hapa ni taifa tu. Maendeleo yaliyofanywa ndani ya utawala wa Wallace Karia. Moja kwa wanatanga ndio hii.
Vita zao huko huko. Siasa zao huko wanazijua wao.
Huko huko.
Nongwa huko. Utulie Dosa.
Mimi nimetulia shehe.
Tulia.
Sina maneno.
Wallace Karia. Twende mama.
Hana shida kwangu.
Hana tatizo.
Hata kidogo. Wale waache neno kupiga piga kelele zao tu kule.
Au sio?
Sio kwa nini watu wa Tanga wanapigwa vita. Hivi kwa nini?
Haya bwana, nisitaki kuongea mengi kwa sababu kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nikuulize hapa Dosa, isije ikawa shida.
Uliza. Niulize.
Tupo kwenye taifa.
Sawa, uliza.
Si mchezo unakuja kufanyikiwa huku?
Mchezo gani?
Hujui wewe?
Sasa sema kama ni mchezo wa Yanga na Simba pia uliza.
Huenda baadaye ikaja kufanyika hivyo, Simba na Yanga zikaja kucheza kwa mandhari haya unavyoyaona.
Na mimi namuomba sana Wallace Karia, kama ikitokea Yanga na Simba wanaingia fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank, mechi tunaenda kupiga Mkwakwani.
Alafu uje kuwatembeza wale wengine
Alafu nakuja kuonyesha Wallace Karia ndani ya Mnyanjani alivyofanya kazi kubwa.
maana najua watapata tiketi wale ndugu zako wale.
Hata watatu nitawalipia. Tanga si nini 20,000 tu kuja huku.
Wachambuzi wale au sio?
Watakuja.
Watakuja.
Hey.
Haya bwana Dosa, una kitu gani cha kuambia Watanzania na wadau wa michezo kwa ujumla baada ya kuona mandhari mbalimbali ambayo wameyafanya hapa Wallace Karia, Tanga Mianjani?
Mimi naamini na mimi naomba Watanzania kuendelea kumwombea Mungu Wallace Karia. Watanzania kuendelea kumsupport Wallace Karia. Kwa sababu mimi najua tahadhari haisaidii kitu chochote isipokuwa mbele ya kadari za Mwenyezi Mungu.
Unapiga blue blue nini mzalendo. Twende mama.
Tuendelee kumwombea Mungu Wallace Karia.
Umependeza kabisa na miwani. Safi kabisa. Ndio maana wanakupenda.
Lakini wanatanga pia wana kazi kubwa sana kumuunga mkono Wallace Karia. Wallace Karia alikuwa ana uwezo wa kwenda kujenga hiki kituo sehemu yoyote. Kwa mapenzi yake makubwa, kwa imani yake kubwa, ameona Tanga inafaa kujengewa hiki kituo. Kwa hiyo wanatanga, tumieni fursa hii kana kwamba
Ndio.
ni jambo la kifahari sana kwenu na ni jambo la kihistoria sana kwenu. Msikubali wala msiingie kwenye mitego yoyote ya mtu kumchafua Wallace Karia. Msikubali wala msiingie kwenye mitego yoyote ya mtu kuja kuharibu miundombinu ambaye shirikisho la soka Tanzania TFF chini ya Wallace Karia limefanya kazi kubwa kuwekeza mkoa wa Tanga.
Hivyo eh? Haya mazuri.
Tunaamini Tanga ni watu waungwana na tunaamini Tanga ni watu wenye mapenzi na mkoa wao.
Utapata mke huko.
Mimi naamini hili watalilinda. Wake wapo shehe, unataka mke Tanga?
Utapata mke. Nataka mke.
Sema unataka mke wa aina gani?
Wewe sisi unajua.
Asema unataka mke mweupe.
Wewe kwani hujui?
Tanga sisi tuna Waarabu tunao.
Wewe mimi najua unawapenda wewe na mimi nawataka wao.
Sasa uwezo mimi ninachokupenda naye upende hiyo. Mimi napenda basmati shehe.
Basi sawa, mimi nitakula, mimi nitapata juisi ile anja tu itatosha.
Basmati unajua?
Naijua.
Yaani mke mwenye mfano wa basmati unaelewa? Bado mdogo. Mwakere bado mdogo kijana. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana ndugu zangu wa Bipo TV kwa kazi kubwa ambayo leo tumefika Tanga. Lakini vile vile kwa kuwa support nani wenzetu waliotuleta mpaka mkoa wa Tanga. Mungu awajalie, Mungu awape imani, Mungu aendelee kuwapa uwezo mkubwa. Si kila mtu anaweza akakupeleka hatua moja mbele.
Ndio.
Kwa hiyo niwashukuru wadau mbalimbali mliotusaidia kwenye hili, na naamini sisi hatuna uwezo wa kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipa. Mesakeni popote ulipo, Mungu akuongoze, Mungu akujalie, na wengineo wote mliofanikisha safari hii sisi kufikia Tanga, na naamini hii ndio itakuwa ziara yetu ya mwisho. Kubwa zaidi pia watazamaji wa Bipo TV, msiache kusubscribe channel yetu ya Bipo TV, channel pendwa ndani ya Tanzania, lakini ndani ya mipaka ya nchi ya Tanzania, kimaanisha nchi za ugaibuni huko
International.
inaitwa.
Sport International.
Kwa mimi nikushukuru sana Bipo TV kwa kazi kubwa uliofanya. Mimi kwa leo niishie hapa, asante sana.
Unaishia hapa.
Naishia hapa, sio kama nitaishia Tanga, naishia hapa.
Unaishia hapa kwa mazungumzo.
Kwa mazungumzo.
Umepapenda hapa.
Nimepapenda. Tanga ni nyumbani.
Taka ni nyumbani.
Atakaye na aje.
Unapenda kukaa nyumbani.
Asante sana ndugu yangu. Eba, dakika ngapi kwa mzuri?
Asante sana.